Mnenaji anaitwa Umeme Kachi kutoka Tanzania. Wangapi wamekaribisha mgeni kutoka Tanzania? Nione tu kwa mkono. God bless you. Pastor Umeme, welcome. This is your time. Feel at home. Hawa ni watu wa nyumbani.
Bana ba Nyasaye, bwakire buya? Is it bwakire or bwairire now? It is bwairire. Oh, bwairire buya. Nina wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Jamani, hamjambo? Yes, thank you. Ni shukuru Mungu wangu wa mbinguni kwa wema wake mwingi mkubwa aliyoutenda, ya kwamba ametukutanisha mimi na wewe tuko hai siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe sana. Wale mlioko hapa, mabibi kwa mabwana, ndugu waombolezaji wote, wakuu mlioko hapa, nikianza na Member of Parliament, lakini pia Member of County Assembly, retired chiefs, lakini machifu wote, assistant chiefs na wote mlioko hapa, ndugu wachungaji, niseme itifaki imezingatiwa. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Hamjambo? Baada ya kusema hayo,
Pastor Umeme Kachi, welcome.
Omorandia chapter 1 verse 2 ndipo tunapotaka kusoma neno la Bwana katika siku ya leo. Hebu tufumbe macho tuombe, kisha tusome neno la Bwana. Baba yetu Muumbaji, sante kwa ajili ya siku hii ya leo, sante kwa ajili ya mikutano hii, sante kwa ajili ya kutukusanya hapa tunapokuja kwako kusoma neno lako. Naomba utufunike kwa damu yako. Ndugu na jamaa waliopo hapa katika siku hii ya huzuni, Baba, hatuna faraja nyingine, tunaomba faraja kutoka juu ikatamalaki kwa kila ndugu, ikianza kwa yule mama mfiwa na ndugu na jamaa na wote waliopo, kila aliyekusanyika akafarijiwe na neno lako. Neema yako inatosha, tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Omorandia chapter 1, Mhubiri 1 sura ya kwanza na fungu la pili, Biblia inasema hivi. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Narudia tena, anasema Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Yule mwenye Biblia ya Kikisii yuko wapi? Anaweza akatusomea kidogo hapo. Mike kama inaweza ikasikika itabariki sana. Hebu tusikize neno la Bwana hapo linasemaje. Karibu.
Agoteba iga, aya naro amang'ana omorandia mosinto o Daudi omorwoti o Yerusalemu. Omorandia nigo agoteba, mbosa na ombosa kegima, mbosa bosa.
Mbosa bosa.
Amang'ana onsi mbosa.
Asante sana. Mbosa, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Vanity of vanities, says the preacher, vanity of vanities, all is vanity. Nataka nizungumze jambo hapa la muhimu sana.
Wapendwa, tunaishi kwenye ulimwengu ambao maisha ya mwanadamu, mhubiri anasema ni ubatili. Mbosa. Hello? Eh? Mbusa. Mbosa, yes. Mhubiri anasema mbosa. Jamani, mlioko hapa, naomba niwaambie jambo la muhimu sana. Tupo kwenye ulimwengu ambao kila kilichomo duniani ni ubatili. Kila unachokiona ni ubatili. Ukitaka kuelewa hilo, kuna mtu anaitwa Michael Jackson aliamua kuishi miaka 150, na ili aishi ile miaka akatafuta madaktari 12 akawaajiri, anawalipa, anawalisha, wanaishi kwake. Kwenye kitanda cha Michael Jackson kulikuwa na hewa ya oxygen ambayo imefungwa hapo, yaani kiasi kwamba ikitokea tatizo lolote asije akapata shida. Michael Jackson akaajiri watu 15 wa kumfanyia mazoezi kila siku. Amezaliwa mwaka 1958 Michael Jackson, tarehe 26 mwezi wa 9. Maisha yake yakaendelea, akasema ninaishi miaka 150 na akaweka mipango. Wote tunafahamu amekuwa ni mtu maarufu akichukua medali mbalimbali, rewards. Amechukua medali nyingi, tuzo za ushindi zaidi ya 95. Akawa ni mtu maarufu, hakuna asiyemfahamu Michael Jackson duniani. Miziki zake zimetapakaa katika ulimwengu. Akaendelea kuishi, akaendelea kuishi Michael Jackson kwa sababu ya maendeleo, kwa sababu ya pesa alizokuwa nazo, pua yake alikuwa amefanyia upasuaji mara 5, akiibadilisha pua iwe nzuri. Michael Jackson alifanikiwa akawa na maendeleo. Nataka nikwambie leo ya kwamba maendeleo tuliyo nayo ni ubatili. Mafanikio tuliyo nayo ni ubatili. It is just a vanity. Meaningless. Una orofa 200 sawa, meaningless. Michael Jackson maisha yakaendelea. Michael Jackson miaka ikasonga, umaarufu ukawa ni mkubwa, akawa ni mtu mkubwa. Ndipo mwaka 2009 Michael Jackson, madaktari wake walitoa ripoti wakisema moyo umesimama. Kumbuka alisema ataishi miaka 150. Ilipofika miaka 50 moyo ukasimama. Madaktari wakasema tunaona moyo haufanyi kazi. Ni madaktari 12 wakaanza jitihada. Walikuwepo wataalamu wa mambo mbalimbali, wataalamu wa kukagua jicho, wataalamu wa kukagua mdomo, wataalamu wa kukagua tumbo, wataalamu wa kukagua miguu. Wakakagua madaktari wa Michael Jackson wakasema hakuna kinachoendelea kwenye mwili wake. Wakasema mbosa. Wakasema nini? Eh? Umaarufu wake ukawa umesimama miaka 50. Nataka nikwambie, tunaishi kwenye dunia hii tulionayo ni ubatili mtupu. Na ile ni jambo katika siku ya leo, unapokuwa uko hai kwenye hii dunia tulionayo, usiringe na maisha ulionayo, usiringe na maendeleo ulionayo, Usiringe na wanawake unaokutana nao, maana kuna watu ni wataalamu, ni mabingwa, anabadilisha mabibi. Kule Kisii ana bibi mwingine, kule Chepilat ana bibi mwingine, kule Nairobi ana bibi mwingine. Ngoja nikwambie, mbosa. Ni kweli una magari 10 sawa, it is okay, lakini ni ubatili. Kuna siku itafika kama ya leo, utakosa mwelekeo wa maisha. Maisha yetu wanadamu tunapoishi kwenye ulimwengu huu. Kuna mtu mmoja anaitwa Selemani, Solomon, alioa wanawake 1,000. Wewe si uko na wawili, mwingine yuko Kisii, hata hutaki tumfahamu. Sasa kuna jamaa alioa 1,000. Halo? Wewe bwana una wangapi? Wewe uko na wangapi? Hao wawili wameshakuchemsha akili mpaka hata uendi kwa nyumba, na ni wawili tu. Mbosa! Jamani, nini? Sulemani wanawake 1,000. Wanawake ambao kama angeamua kulala kwa mke mmoja mmoja, angechukua miaka 3 kurudi kwa mke wa kwanza. Tukiwa sawa? Kwa moja kwa moja, akianza kwa moja, ingeisha angechukua miaka 3 kurudi kwa mke ile wa kwanza aliyeanza naye. Kama angelala wiki moja moja, angekuta mtoto wa mke wa kwanza yuko darasa la 7. Solomoni akaishi miaka, akafanya zinaa. Nataka niwaambie, mnaofanya zinaa hapa, mnaolipa huko kwenye makesi, kila saa umepanga mabwana, uko na wanne kwa siku moja, uko na wangapi? Mimi nakutia moyo, kama umeamua kufanya hivyo, fanya kwa juhudi sana, lakini fahamu maisha tuliyonayo ni ubatili, ni mbosa. Kuna siku hawatakusaidia. Wewe kazana tu, kama unazini kazana. Mhubiri anasema maisha ni ubatili. Ngoja nikwambie, maendeleo unaweza ukawa nayo sawa, maendeleo unaweza ukawa nayo sawa, mafanikio unaweza ukawa nayo sawa, elimu unaweza ukasoma sawa, ukawa mtu mwenye PhD, ukaajiriwa, ukawa ni chifu, ukawa ni MP, ukawa ni MPA, ukawa ni nani katika cheo ulicho nacho. Hiyo yote ni namba moja. Nina jambo la kipekee mchana wa leo, pamoja na maendeleo utakayokuwa nayo, pamoja na mafanikio utakayokuwa nayo, mtafute Yesu kwenye maisha yako. Na kuna siku gari yako hautaenda nayo, siku unazikwa, gari yako haitakusaidia, elimu yako haitakupa msaada, maendeleo yako, maarifa yako hayatakusaidia. Jambo la muhimu na la kipekee, mkubali Yesu kwenye moyo wako. Sema amina. Maisha mara baada ya kaburi. Nasema kuna maisha ng'ambo ya kaburi. Kuna maisha. Na kwa sababu hiyo, mwandishi katika Yohana wa pili anasema, marafiki zangu, msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani, maana mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Leo uko hai, neno la Bwana unalisikia. Leo uko hai, neno la Bwana linahubiriwa. Leo uko hai, bado una nafasi ya kukabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo. Bado una nafasi ya kukabidhi akili zako kwa aliyekuumba. Maana kuna watu duniani wanaishi na maendeleo, wanajua sasa maisha wao ndio wanaya control. Sikiliza, kuna Mungu ana password usiyoifahamu. Akibonyeza hiyo siku, jina lako linabadilika, biashara zako zinabadilika. Huyo aliye juu mwenye password ya wanadamu wote, siku akibonyeza, usipopajua wewe mwanadamu, uzuri wako si chochote. Kama naongea na dada mmoja ambaye anaona yeye ni mrembo, asante kwa urembo wako, lakini ni mbosa. Naongea na mwanaume ambaye ana wanawake 15, Ninakushukuru sana. Hao wote ni mbosa. Kule nyumbani mama akaugua, mama akaugua. Alipougua akakosa msaada, akakosa msaada. Ngoja niwaambie, mtafuta Yesu ukiwa bado uko hai. Halo, mtafuta Yesu ukiwa bado na nguvu. Tafuta Yesu ukiwa uko hai. Namshukuru mama, nimemwona anaimba na kwaya, ni kwa sababu Yesu yuko ndani ya nini? Sio rahisi kwa tukio kubwa kama hili kusimama kuja kuimba. Ni Yesu yuko ndani ya moyo wake. Mpeni amina. Ni kwa sababu Yesu yuko ndani ya moyo wake, sio rahisi. Kosa vyote, usimkose nani? Usimkose Yesu. Kuna mtu anasema Yesu, Yesu na hela nani mkubwa? Wewe sema ni hela, wewe sema ni hela kabisa. Kuna siku hautaenda nazo popote. Mashamba ni ya kwako, ni mengi unayo, heka na heka unazo, lakini mbosa. Mchana wa leo Mungu wetu anatuambia jambo la muhimu, kwamba tukubali kunyenyekeza mioyo yetu, kumtumainia Mungu aliye na uhai wa wanadamu wote. Nami niwatie moyo familia na ndugu na jamaa mlioko hapa, ya kwamba ndugu yetu hatuko naye tena, na hilo lazima mkubali, hatuko naye tena. Lakini faraja yangu ya kipekee ninayoikumbuka tangu mwaka 2003 nilipoambiwa ya kwamba kuna maisha ng'ambo ya kaburi, nami niwatie moyo kwa jina la Bwana, tutakutana naye katika paradiso ya mbinguni. Tutakutana naye, na naye tutakutana naye. Na kwa sababu hiyo Mtume Paulo anasema katika Thessalonike 4:13 hadi 17, farijianeni kwa maneno hayo, Bwana wa mbinguni awafariji. Bwana wa mbinguni awafariji, awafariji katika maisha yenu kwa kadiri ya wingi wa baraka zake. Siku moja, ninachoamini, tukiendelea kuwa waaminifu, tukalishika jina la Yesu Kristo kwenye maisha yetu, tutakutana naye Baba akitufuta machozi, akisema, njooni wanangu mliobarikiwa, njooni mlioshinda dunia, njooni ambao mmestahili. Siku anapokuja Yesu Kristo, mimi pamoja na wewe tukutane makao ya milele. Anasema, Mungu nisaidie mimi nami, maisha yangu ni kweli, lakini wewe ndiye wa kwanza. Wewe Mungu ndiye kwanza. Asante sana. Je, kuna wale ambao unaweza kushika mkono? Je, kuna wale ambao wanatamani ya kwamba mimi nami nitaungana nanyi katika maisha yangu ya Ukristo? Tuna makambi yamekuwa yakiendelea na tutakuwa na ubatizo, tutakuwa na ubatizo. Kuna jambo hapa ninaambiwa, tutakuwa na ubatizo mkubwa. Huenda mtu mmoja, huenda kupitia msiba huu kuna mtu akasema, mimi nami hata ingawa nipo duniani ninatamani hata nikilala nilale katika tumaini la kumwona Yesu Kristo. Je, yupo mtu wa namna hiyo? Je, yupo mtu wa namna hiyo? Je, yupo mtu wa namna hiyo? Wakati huu niwasihi wote tusimame tupate kuomba. Tusimame, tusimame popote pale ulipo. Ikiwa uko salama, hauna shida kiafya, simama tumuombe Mungu wa mbinguni. Simama tumuombe Mungu wa mbinguni. Simama. Lakini wakati unasimama, kuna wale ambao huenda wanasema, mimi nami tukio hili linanipa historia kubwa ya kukabidhi maisha yangu kwa Yesu. Nao wanatamani kuwa waumini wa kwanza kabisa katika siku ya leo, waungane pamoja, watapita mbele hapa, tuombe pamoja nao. Unasema, mimi nami ninatamani maisha yangu yakabidhi kwa Yesu Kristo. Tusogea kidogo tu hapa mbele, ndio mkutano ni mkubwa, tusogea tu mbele hapa tuweze kuomba pamoja nanyi. Sogea kama upo, sogea popote pale ulipo, sogea, sogea. Unatamani, utamwambia Bwana, shika maisha yangu, maana nimekutana na magumu, nimeona yote ni ubatili, bora nisimame na wewe kwenye maisha yangu. Kama unasema hivyo, tutasonga hapa mbele, tuombe pamoja na wewe. Songa, songa popote ulipo, songa, songa ikiwa upo, Songa, sangalie nani atasema nini. Songa, asante mama, songa, songa mbele tuombe, songa mbele tuombe, songa tu mbele tuombe, songa tu mbele tuombe. Wewe unatamani maisha yako Yesu Kristo asimame na wewe. Songa mbele, songa, songa tuombe pamoja na wewe. Natamani ya kwamba Bwana akusaidie na wewe na mara yako ya kwanza ya kwamba nikiwa bado niko hai, Mungu anisaidie mimi nami nisimame pamoja na wewe. Bwana wabariki napotembea. Bwana wabariki. Nawaona wazee kabisa wanatembea, wanasema Bwana, maisha yangu yatazame, maisha yangu yatazame, maisha yangu yatazame. Bwana wabariki. Tembea, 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 tembea kama nakuja, tunatamani kuomba. Tembea, tembea, tembea. Bwana wabariki unapokuja. Bwana wabariki. Tunatamani tumwambie Bwana awe pamoja nasi, awe pamoja nasi, ayashike maisha yangu. Jambo jingine tunapokwenda kuomba, unajua magumu unayoyapitia, mimi siyafahamu, lakini unatamani na unasema kupitia tukio la leo, Bwana anisaidie kwenye mambo yangu. Kuna muda unaona giza mbele, hauoni nuru. Kuna muda unaona njia zimefungwa. Kuna muda unaona biashara zako ni kama zina mkosi. Kuna muda unaona ukoo wenu ni kama mna mikosi. Kuna muda unaona mambo yako hayaendi, na unatamani tumwambie Bwana mchana huu wa leo utasonga na wewe mbele hapa tuweze kuomba pamoja. Songa, songa tu, songa. Bwana bariki unapokuja, songa. Kuna mtu katika maombi ya leo mambo yake yanaenda kufanikiwa kabisa. Kama unaamini kwamba Bwana ujao msiba wa leo nisaidie mimi nami nisimame pamoja na wewe, songa tu mbele. Tunataka sasa kuomba, tunataka sasa kuomba. Tuombee huu mkutano, kisha programu zingine ziweze kusonga mbele. Asante mnapokuja, asante mnapokuja. Bwana na awabariki sana. Isaingiva saba.
Kondusiense.
Tembea, tembea, tunataka tuombe sasa.
Chando na kondusia asetata mote.
Saa ya kuomba hii, tunataka tumwambie Bwana.
Nyamache Central, Nyamache Central Choir, muko wapi? Nyamache Central Choir. Nani? Nyamache Central Choir, mkuje tu mbele.
Saa heri ya maombi. Ima. Saba. Tuombe sasa. Bwana na awabariki sana. Amini kupitia tukio la siku ya leo unakutana na Mungu wako aliyekuumba. Watoto wako ambao kuna muda hata hamuongei, Bwana anaenda kutenda muujiza kwa jina la Yesu. Kuna mambo ambayo umeona giza mbele hauoni, amini kwa Mungu aliyekuumba atakutendea kwa jina la Yesu. Fumba macho tuombe. Baba mwema, asante. Msiba huu tumekuja, kiukweli wenzetu amelala, na anapolala unatukumbusha ya kwamba dunia tuliyo nayo hii ni ubatili mtupu, meaningless. Ni kweli kuna mtu amefanikiwa na maendeleo kabisa, hela anazo, nyumba anayo, bibi anaye, Mashamba anayo, lakini leo mkumbushe kumwambia ya kwamba it is just a meaningless, ni ubatili, vanity. Bosa. Na hivyo Bwana msaidie kimawazo katika mchana huu, akutane na uso wako. Kuna wale ambao wamekuja wamesikia neno hili kutoka moyoni, wanasema ni ukweli, tunaishi kwenye dunia ambayo ni utupu, ni ubatili, hakuna chenye maana. Ubatili ni uzuri wa nje, hakuna chenye maana. Na kwa sababu hiyo tusaidie Bwana kupokea maisha yetu katika mikono yako huko mbinguni. Majina yetu huenda yalikuwa yamefutwa katika kitabu cha uzima kwa sababu tulitenda dhambi fulani. Tusamehe katika mchana wa leo. Kuna mtu ana tatizo la kifamilia, kuna migogoro ya bwana na bibi. Migogoro hiyo kupitia neno la mchana wa leo ikaondolewe na familia ikawe salama kwa jina la Yesu. Pamoja na hivyo, wako watoto wadogo walioko hapa, vijana wakati, taifa la sasa na la baadaye. Litazame Baba, hilo taifa linaishi katika maisha ya ajabu. Tusamehe sisi vijana, samehe kijana yule, samehe binti yule. Maana nasema vijana ni mkono wako wa kuume, wasaidie kuwavusha katika maisha walionayo. Wanaosoma wapatie elimu nzuri huko vyuoni, wainue katika viwango vikubwa. Lakini wale ambao wana changamoto na wamepagawa na nguvu za kishetani kwenye maisha yao, Yesu ziondoe kwa uweza wako. Kupitia msiba huu mmoja, mtu fulani akawekwe huru kwa jina la Yesu. Na moja akaondokane na pombe. Kupitia msiba huu binti moja akaondokane na dhambi ya zinaa. Mmoja aliyekuwa amekomaa katika uchawi akaache kwa jina la Yesu. Kupitia msiba huu kila aliye na mahitaji yake ya kimaisha aliyokuomba na atakayeendelea kukuomba, Bwana ukamtendee sawa sana mapenzi yako. Kila mtu aliyesikia neno hili popote pale alipo, aidha amesimama ama amekaa ama amepiga magoti, atoke amebarikiwa. Baba, atoke amebarikiwa. Wazee walioko hapa wakabarikiwe kwa umri wao, Baba, wakabarikiwe. Wale machifu na retired chiefs walioko hapa wakabarikiwe. Kila kiongozi wa village kwa aina zake watoke wameuona mkono wako. Neema yako inatosha Yesu Kristo, uwe pamoja nasi. Tunaomba na kuamini, kila mmoja aseme amen. Amen. Bwana awabariki sana. Tunaweza kurudi sasa. Bwana na atubariki sana.
Ile kwaya kutoka Ogembo Central, Ogembo, sio Nyamache, Central, kama muko mkuje.
Ng'aki mware goteba ase ekwaya eyio? Ntagete tosuke ase ekebindi ekemo giatigaire ekemo. Ase Ebibilia ekare gokwana ng'a okandora konde nenchara, ogankonya, okandora konde getirianda, ogankonya. Eyio Matayo 25. Okandora konde echela, ogankonya. Babori ng'a ng'ai atwakoroche, ogatorora ase egetii keria ki'omogaka Andrea, na inwe moka.
Long passes, long passes. Haraka. Long passes.
Niingia. Haya, twende.
Eyes front.
Ase egetabu kia Genesis, Omochakano 2 kogenderera, ogegokwana ng'a mwanyabanto iga aruete ase orotworo, ase orotworo. Naende ekero asire, iga akoirana araria ase orotworo. Bono omogaka Andrea ase emiaka amenyire, ase emiaka amenyire, Omonene nabo anchete ng'a tiga atimoke. Ase rituko ria rero, nabo Omonene ateba ng'a noria akoiranigwa ase orotu. Naye onagwake esabu ng'a ekero kwarorire esanduki eye, naende mambia nomogaka Andrea ogocha gokwa. Bono nintwe tore eraini. Igo nonde buna omorandia akwana okwamba korora ng'a kero kende naigwete buna monto mong'ina, kero kende naigwete buna monto momura, manya ng'a noo torigereretie aa. Obochinga obonge tiga totige. Egekogera amakweri nakorete ki? Naro. Bono ase rituko ria rero nomogaka Andrea tokoirania ase twaruete. Bono ngosaba tore baria bare kobwata esanduki bamoiranie. Narora pastor ominto korwa econference, Pastor Matureti, Pastor Matureti tosabere tomoiranie gochia iga ase twaruete.
Tosabe amo. Tata oito ore igoro, mbuya mono ase engencho y'obwanchani bwao. Gwatogoreire obogima bwa kare na kare, naende gwakure igoro ase omosalaba, kwararire ng'a onde bwensi oyorakwegene nabe nobogima bwa kare na kare. Aye naye Anderea egenete naende agagosemeria. Bono amatuko aya akaera, rero iga nkomobeka tore ase riroba buna Ebibilia egototebia ng'a noo tokoirana gochia. Bono efamiri yaye yatigaire magega, na intwe abasani na abairi twatigaire magega. Yatigaire etani yaito na intwe gogosemeria, ekero egotoka kwairanire eria kabere, gose obogima bwaito bwaerire ase oboiko bw'ense eye, etoke ntogosemeretie ekiagera omoerio baria bagosemeirie mbache koboka na konyora obogima bwa kare na kare, lakini baria batagosemerie mbasire kare na kare. Bono oko nakwo ogosemeria twatigaire efamiri eye amo naintwe. Bono gotogochaka omoyega oyo, mwanyabanto ntori korora buya ekero oyominto akobekwa ase riroba.
Lakini nabo twasabire ng'a obakonye kobwata chinkoro chiabo, erinde omoerio ekero bakorora bobe bamanye ng'a Shetani nomobe pi, nere oretete amakweri aya, bagwanche Kristo amo naintwe, omoyega oyo oere buya erieta riao ribakwe ekiagera twasabire ase erieta rigiya ria Yeso Kristo Omotooria.